Wananchi, mwenge wetu wa uhuru ndio unakuja. DJ, tupeleke na wimbo huo wa mwenge wakati wananyakua mpaka mahali hapa.
Nsalala oye! Mbalizi oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, tunakushukuru sana. Tunakushukuru toka asubuhi tuko na wewe ukikagua miradi yetu, na hicho ni kithibitisho kwamba wilaya yetu ya Mbeya, jimbo la Mbeya vijijini, halmashauri ya wilaya Mbeya imepata pesa nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Naomba tumpigie makofi. Lakini naomba nikushukuru wewe mwenyewe mkuu wa wilaya kwa usimamizi mzuri. Hii miradi kwa kweli inapendeza. Watoto wetu sasa hivi hawatoroki tena shule. Sisi tutakachofanya ni kuwaletea chakula hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa haya mabadiliko, kwa sababu ndugu zangu, elimu ndiyo kila kitu dunia ya leo. Dunia ni kama kijiji. Kwa hiyo watoto wetu watakaosoma hapa, tuna imani watafanya kazi Tanzania, lakini watafanya kazi na sehemu zingine duniani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunakushukuru sana kiongozi wetu wa mbio za Mwenge kwa ushirikiano uliokuonyesha. Tuna imani kabisa utapeleka salamu nzuri za wana Mbeya kuwa tunampenda sana Mama Samia. Kwa kweli aliyotufanyia sisi ametupendelea kuliko majimbo yote Tanzania. Wasaipa sana wewe.
Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wetu mpendwa Oran Manase Njeza oye! Mkurugenzi wetu Stephen Katemba oye! Nsalala safi! Kwa moyo wa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kututatulia tatizo lililokuwepo katika kata yetu ya Nsalala, changamoto ya msongamano wa watoto madarasani. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametukonga mioyo wananchi wa kata ya Nsalala. Mama Samia oye! Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi ya shule mpya ya Busti yote miwili iliyopo katika kata ya Nsalala. Huu ni mradi wa kwanza ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea shilingi milioni 538 na laki 5 ambayo limefanikisha mradi huu na shule imekuwa nzuri na imependeza na imeng'ara. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kama haitoshi, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kuna jengo lingine kama hili la mradi wa shule ya elimu ya msingi lililopo katika kata hii ya Nsalala. Mama Mheshimiwa Rais, umetuwezesha milioni 538 na laki 5, nalo kuna majengo safi kama haya. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wananchi wa kata ya Nsalala tuna deni na wewe. Nsalala safi! Deni letu sisi ni 2025.
Pokea maoni na marekebisho ambayo umetushauri. Mimi na timu yangu na kuahidi kabisa tutakaa kama timu na kuyakimbiza kwa mwendo wa ngiri yale yote na kwa siku ambazo tumejiahidi wenyewe. Karibu Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa.
Mbeya Mwenge Uhuru, Mwenge Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi safi! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya safi! Elimu safi! Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote mlioambatana nao, Waheshimiwa watumishi wa umma mbalimbali, wapendwa sana wananchi, mabibi na mabwana, wana habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa ujenzi wa shule. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka, umetembelea, umekagua, umehakiki ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika.
Lakini pia Mwenge wa Uhuru umeangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi uhalisia wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme kwa upande wa ukaguzi wa nyaraka, kwa kiasi kikubwa nyaraka tumejiridhisha, lakini pia Mwenge wa Uhuru umebaini bado kwa upande wa halmashauri mkae na kamati zipe elimu, hususan kwenye mfumo na utaratibu wa manunuzi. Bado imeonekana kuna changamoto, mtu mmoja ndio anaonekana kujitokeza kwenye nyaraka zote. Huu sio utaratibu, utaratibu unajulikana. Wana halmashauri, ukiachana na kuwapa fedha kamati wasimamie, nalo jukumu la msingi la kuwapatia elimu ili kuhakikisha mfumo na utaratibu mzima wa manunuzi ya umma unafuatwa. Tunafanya hivyo kuhakikisha fedha inayotolewa na serikali inaenda kutumika vizuri ili kuleta tija na afya kwa maslahi mapana wa Tanzania. Lakini kwenye upande mwingine, nyaraka zote tumejiridhisha, ila kipaumbele lazima tuambie kwenye eneo hilo tuongeze makini na tuwapatie elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande mwingine niseme kwa upande wa majengo Mwenge wa Uhuru tumekagua kwa kiasi kikubwa, kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika, niseme hongereni sana kwa kazi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyojua kawaida ya Mwenge wa Uhuru, zipo sehemu ambazo tumemulika, tumeona changamoto ndogo ndogo. Niseme ni ndogo ndogo, lakini kimsingi nimetoa maelekezo ya idadi ya siku 5 kuhakikisha yale yote ambayo tumeelekeza mnayafanyia kazi na kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado utekelezaji wa maagizo yote yaliyotolewa na Mwenge wa Uhuru ambayo kimsingi ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waagiza muwasilishe taarifa ya utekelezaji wa marekebisho yote ambayo mmefanya sambamba na utaratibu wa picha na video kabla na baada, ili kujiridhisha kwa maagizo ambayo yametolewa na Mwenge wa Uhuru limefanyiwa kazi. Tunafanya hivi, dhamira ni njema, miradi iwe mizuri, miradi iwe na ubora na viwango. Tuhakikishe dhamira ya Mheshimiwa Rais hatumwangushi. Kama watumishi, kama watendaji, kila mtu awajibike, achukue nafasi yake. Kiwa kama kiongozi usihitaji usimamiwe na mtu. Tumia weledi, busara, hekima na maarifa yako kuhakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais kuwaletea Watanzania wana Mbeya maendeleo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu tumeridhika na mradi wetu na tuko tayari kwa ajili ya ufunguzi wa mradi. Asanteni kwa kusikiliza.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 leo tarehe 19 2025. Tupige makofi kiongozi wetu. Asante, asante sana.